Kuna bwana mmoja anaitwa Al-Busiri Muhammad ibn Said ibn Hammad As-Sinhaji wa karne ya saba, al-maruf Al-Busiri Muhammad ibn Said ibn Hammad ibn As-Sinhaji Al-Busiri. Busiri huyu ana qasida ameita Al-Burda, Na sababu ya kuita Al-Burda qasida yake tutaitaja hapa. Qasida yake hii Al-Burda ni katika qasaid au qasida au beti ambazo zimeshuhurika mno kama wanavyosema wao katika kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sababu ya yeye kutunga hii Burda kumsifu Mtume kama anavyosema, aliwahi kupatwa na maradhi huyu Busiri Al-Busiri, maradhi makubwa kabisa ambayo hakuna dawa ambayo ilimsaidia. Sasa kipindi kile akawa yeye mara kwa mara anakithirisha kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dawa zimegonga mwamba, kwa hiyo kilichobaki ni kumswalia Mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Siku moja Mtume akamjia usingizini, Mtume akamjia huyu Busiri Muhammad bin Said usingizini. Alipomjia usingizini akamfunika joho lake, akamfunika kwa joho lake tukufu. Kisha bwana alipoamka asubuhi, maradhi yote yale yakawa yameondoka, hana tena maradhi, maradhi ambayo yalizishinda dawa, maradhi yaliyozishinda dawa. Mtume alipokuja kwa huyu bwana ambaye mara kwa mara alikuwa akimswalia, akaona amzawadie kumfunika kwa joho lake tukufu, Burda. Ndio maana beti zake au shairi lake au kasida yake akaita Al-Burda, yani joho la Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anamsifu katika aliyoyasema, ya akramal khalqi. Hizi ni kasida mashuhur, hata huku kwetu zinaimbwa, hata huku kwetu Afrika zinaimbwa, na Waindonesia wamezitia katika ala ya kimziki kabisa. Kwa hiyo kama vile ni mziki fulani wa Indonesia. Akasema katika aliyoyasema, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduthi alhadithi alamimi in lam takun fi maadi akhidhan biyadi fadlan wa illa faqul ya zallata alqadami fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal-qalami. Haya ni katika yale aliyosema mengi huyu Al-Busiri, ambayo ndani yake tunaona anamuomba mja wa Allah mwema ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akidhani kwamba haya anayoyasema anayapenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyoona katika masala haya ya kwanza. Maana yake haya maneno, ya akramal khalq, ewe mtukufu wa viumbe. Hapa nakusudiwa nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mali man aludhu bihi siwaka, sina mimi mwingine wa kumkimbilia asiyekuwa wewe. Mtume huyo yuko wapi wakati huo? Ameshakufa. Sababu huyo Busiri kazaliwa mwaka 696, 696, amefariki mwaka 696.
Wewe ni mtu wa karne ya ngapi? Ya saba. Mtume kashafariki muda mrefu. Anamuita na anamuomba, ewe mbora wa walimwengu, sina mimi mwingine wa kumkimbilia asiyekuwa wewe. Inda huduthi alhadithi alamimi, pale linapotokea tatizo kubwa, janga kubwa, wa kumkimbilia mimi zaidi yako sina. In lam takun fi maadi akhidhan biyadi, na kama siku ya kiyama hutonikamata mkono wangu, na siku ya kiyama ikifika kama hutoukamata mkono wangu, fadlan, yani kwa fadhila kutoka kwako wewe na ihsani zako, wa illa faqul ya zallata alqadami, wa illa hakuna chengine cha kusema zaidi ya kusema kwamba maangamivu ni yangu, yani nitaangamia usiponishika mkono mimi ya Rasulullah. Fa inna min judika ad-dunya wa darrataha, hakika miongoni mwa kheri zako ni huu ulimwengu na akhera yake. Miongoni mwa kheri zako ni huu ulimwengu na akhera yake. Ulimwengu ni wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akhera. Wa min ulumika ilma al-lawhi wal-qalami, na miongoni mwa elimu zako ni elimu iliyopo kwenye lauhi, yale yote yaliyopo kwenye lauhi al-mahfudh na yale yote yaliyoandikwa na ile kalamu. Mmoja katika ulama, kama sijakosea, ni Ibn Rajab rahimahullah, baada ya mabeti hizi akasema, madha baqiya lillah, Allah kabakiwa na nini hapa? Allah kabakiwa na nini ikiwa hivi vyote ni vya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dunia, akhira. Elimu yake katika elimu zake tena ni elimu ya lauhi al-mahfudh na elimu ya ile kalamu. Hana huyo mwingine wa kumkimbilia wakati wa matatizo zaidi ya kimbilio lake ni kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ndiye aliyekuja akamponya maradhi aliyokuwa yakimsumbua, yaliyoshinda dawa. Ni burda tu alilomtupia burda, na kasida yake hii ikaitwa Burda ya Al-Busiri, na inaimbwa kwenye maulidi hii nyimbo, kwenye maulidi inaimbwa hii, ambayo ndani yake kuna shirkun qabih. Maelezo yake ya juu juu ni kwamba amekana, hana kimbilio anapozongwa na matatizo na mambo zaidi ya kimbilio lake ni kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.